Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, tupo Dodoma, ina ni Wasafi Festival, baada nafasi kukutana na dansa ambaye anafanya vizuri sasa hivi, anafahamika kwa jina la Afande wa Mapiano. My brother, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Kwa mwingi.
Kama
Sawa, umepanda kwenye stage kubwa nyingi sana hapa Bongo mpaka sasa hivi, na leo naambiwa unapanda na Diamondplatnumz. Ni kitu gani ambacho kinawaaminisha hawa wasanii mpaka wanasema Afande anatufaa tupande naye kwenye stage?
ameamini yani, yeye kaamini kwamba huyu ana kitu na mimi nimemwaminisha. Nimemwaminisha mimi naweza, na ndio maana akaniambia tunaweza tukapanda wote. Kwa sababu nimemwaminisha, nimejiamini na yeye kaangalia kaona huyu ana kitu atafika mbali. Kwa hiyo yani maaminiko tu yani. Yeah.
Sawa, maaminiko na vitu kama hivyo. Connection ilikuwaje? Kwa sababu anaweza akakuamini na anaweza akakucheki yeye direct. Lazima atamtumia mtu fulani na vitu kama hivyo. Nani ambaye alikucheki akakuunganisha na akasema tufanye kazi pamoja?
Unajua mzee anafuatilia mwenyewe. Akishaona kwenye hiyo bwana atasema tu mimi namtaka huyu hapa. Kwa hiyo mtu yoyote pale, madansa pale wako wengi. Bwana simu hivi, oh anaanza njoo tupige matizi hapa. Hivyo. Kwa hiyo ni zungu. Ya zungu ndo alipiga simu.
Kizungu.
Ya.
Sawa, umefanya kazi na almost wasanii wote wakubwa kibongo bongo, Harmonize, Alikiba, Diamond, wakina Marioo na vitu kama hivyo. Ningependa nisikie kitu kutoka kwako, hasa kwa Alikiba ambaye umefanya naye kazi, ni mtu aina gani?
Yule ni mtu fulani hivi kapoa. Na huwa yani anacheka na kila mmoja yani. Uwe ni maarufu yani wewe hata wewe yani unajua ile anakutana na Modo. Modo anakuja pale yani fresh, anakuja dogo dancer, anakuja anaishi naye fresh. Mfano yule jamaa anapenda sana kutembea na shisha. Akiwa anaenda kwenye location anatia shisha yake pembeni anavuta. Hata wewe ukija bwana wewe ni mwandishi. Unakuja pale na unaomba uvute ana noma. Yeah.
Sawa, huyo ni Alikiba. Harmonize.
No comment bro.
Okay, Harmonize no comment. Hii kwa sisi tuliosoma Cuba tunaichukulia kuwa mambo si mazuri.
Hivyo yani sema ndo hivyo ndo brother na.
Umeshiriki kwenye video yake ya Happy Birthday na wewe ndio ulikuwa kama main character pale kwenye kukata keki na vitu kama hivyo. Ilikuwaje ile?
Hiyo mimi sijaongea naye chochote. Alonipigia simu ni director Ken. Ken ndo kanipigia simu, Nyoli uko wapi? Niko nyumbani. Njoo location sehemu fulani. Mimi sijaongea chochote na Harmonize. Yeah, kwa mimi nimefika location, Harmonize nimemkuta. Nimemkuta nikampa hai fresh yani hamna yani nilivyomaliza bwana Ken, mimi nimemaliza mzigo wangu. Yani kwa sababu tulielewana. Nacheza muda fulani mpaka muda fulani. Yani kipande fulani tu cha kwako basi fresh. Nimemaliza nikapiga, nilivyomaliza bwana nige mzigo wangu, nikachukua mzigo wangu nikaenda nyumbani kulala. Yeah.
Ina maana hukuongea kitu chochote na Harmonize. Hata mna vibe.
Mimi nimefika nikamsalimia muda ule wa kufungua champagne nini, tukafungua ni oa blaza hivyo yani tumevibe pale muda wa kufungua champagne pale muda wa kukata keki ndio pale tupo vibe.
Ulijisikiaje kufanya naye kazi?
Fresh ni yani kwa sasa hivi ongoza mimi nikawa nimeshazoea kwa hiyo naona ni kawaida. Yeah.
Na malipo yalikuwa vizuri au malipo yalikuwa vibaya ndio maana hutaki hata kuzungumzia?
Hivyo hivyo, lakini sio kama mimi napenda. Nilichukua tu kwa sababu ndo nishafanya, hawezi kurudisha nyuma. Japokuwa tukuelewana vile, sema ndo
Diamond pia unafanya naye kazi sasa hivi, ni mtu aina gani?
huu Mnyamwezi yani. Huyu hamna anayemfikia kwa Mnyamwezi. Yaani huyu Mnyamwezi sana. Yaani huyu hapendi tu masuala ya kijinga, ni ujinga hapendi. Unafanya kazi, fanya kazi. Ukifanya yani uzuri wa blaza, ukifanya kitu kizuri, naye anakupa vitu vizuri. Unaelewa? Yeah.
Sawa. Ni video gani ilikuingizia pesa nyingi zaidi kati ya zote ambazo tayari umeshazifanya?
Huku. Alikiba huku.
Alikiba huku.
Ile kwa sababu nilicheza nyimbo nzima, achana na hizo ambazo za vipande vipande. Ile nilicheza mwanzo mwisho ni mimi mwenyewe. Ya, kwa ile nikachukua hela kubwa kidogo.
Na ni pesa kiasi gani unachaji kwa video?
Kwa video. Kwa mtu anaitaka. Mimi video moja 300,000. Yaani hiyo ni kwamba nakuja tu nimeonekana, ila video nzima kama ile ya Kiba. Ile kidogo. Kwa sababu ile video kwanza nikwambie kitu kimoja. Ile video mimi nimeifanya mimi mwenyewe mwanzo mwisho, kwamba director nini nini kila kitu mimi. Kwa mpunga kwa mrefu kidogo yangu. Ile 500,000 nyingine, hiyo hela nyingine, hiyo 500,000 nyingine ilikuwa ni ya bwana director. Na sehemu unajua hamna sehemu, kuna sehemu tulikuwa tunaenda lazima tuombe, mwanangu ya nauli hapo. Unajua hivyo yani.
Kwa hiyo nyingine nikampa director, nyingine nikabaki na mimi nikalizika na hiyo 500. Ya.
Naambiwa watoto ni wengi sana sasa hivi kwenye DM na nini.
DM kweli so utani. Lakini mimi na mpenzi bwana, nimejiwahi mapema na mpenzi wangu. Amepoa tu.
Basi nikushukuru time yako bro.
Nakubali mzee wangu.